Ya wananchi popote mlipo, is CEO wa Choppers House of Celebrity Fashion. Tupo hapa hapa Hombolo kwa kodi kali. Ukitaka t-shirt kali, jeans, kadeti, combat, unatupata hapa. Unaangalia Pambe TV wewe, usikae mbali.
Ya hapa ni Pambe TV na hapo natazama Pambe TV kwa nadhamani MCFC, mwingine ni MC Mwamba. Na katika kiki kipindi chetu cha Sauti ya Mtaa, ni katika uzinduzi mpya wa kipindi chetu cha Sauti ya Mtaa. Na leo tuko katika chuo cha Serikali za Mitaa Hombolo, tukitaka tujue mawili matatu kutoka kwa wanachuo, ni changamoto zipi wanakutana nazo, na ikiwa ni uzinduzi rasmi wa kipindi hichi pia bila kusahau tunadhaminiwa na watu mbalimbali ikiwemo Elimu Kaka Viatu, bila kumsahau Chomba Outfits, bila kumweka pia na J6 au Makini Cafe. Basi bila kupoteza wakati, tujue tutakutana na baadhi ya wadau kujua ni changamoto zipi anakutana nazo na ni faida gani ambazo amepata au ni kipi ambacho anakipata kwa kipindi hichi sasa katika hususan katika swala zima la corona. Basi nisipende kuchukulia muda wako, hebu twende moja kwa moja tukajue ni changamoto zipi ambazo watu wanakutana nazo katika kipindi hichi ambacho tunakutana na janga kubwa. Asante.
Yo, yo, what's up guys, ladies and gentlemen. Naitwa Saxon Jerry here from Jerry Entertainment. Unaangalia Pambe TV. Stay close.
Ya basi kama ikiwa bado katika utangulizi ule ule wa kipindi cha Sauti ya Mtaa, tukiendelea kugundua ni machache au ni mengi ambao watu wanakutana nao sasa katika kipindi hichi kigumu. Kama tunavyoelewa tuko katika wakati mgumu, wakati wa corona. Ya basi niko bado kwenye eneo la chuo cha Serikali za Mitaa nikitaka kujua ni changamoto zipi wanafunzi wa hichi chuo wanakutana nazo na ni nini wanakifesi sasa katika kipindi hichi. Na niko hapa naona kuna kaka mmoja anakuja hapa na nahitaji tuchukue tupate mawili matatu. Brother samani. Kaka, mambo vipi?
Kwema, vipi?
Kama kaka.
Fresh ni Kwa jina la Said Rajab Waziri.
Wanakujua kwa jina gani? Said Rajab. Said Rajab ni mwanachuo eh?
Eh, mwanachuo.
Yaani niko na Saidi ni mwanachuo wa chuo cha Serikali za Mitaa hapa hapa. Na nilikuwa nataka nijue ni changamoto zipi nyinyi kama wanafunzi mnakutana nazo hasa katika kipindi hichi. Kama unavyoelewa kipindi hichi ni kipindi kigumu sana cha ugonjwa wa corona. Ni changamoto zipi ambazo mnakutana nazo?
Changamoto ya kwanza. Changamoto kwanza ya kuvaa barakoa. Kwa wengine hatujazoea kuvaa barakoa kwa muda mrefu. Waga wengine tunashindwa hadi kupumua nini. Mambo kama haya.
Okay. Na ni wewe kama mwanachuo au kama mwanafunzi au kama Mtanzania unachukua hatua gani hasa katika kujilinda na ugonjwa huu uliopo sasa hivi?
Mimi kwa sasa kutumia tu vile vifaa, maelekezo ambayo tunapewa na serikali na vitu vingine kama hivyo, kwa sababu ukipewa nani caution tuseme kama na viongozi, madaktari na watu wengine, inabidi kuzifuata kwa sababu huwezi jua.
Basi tunawashauri nini hasa kwa Watanzania ambao wanatutazama sasa hivi? Maana hapa tuko tunatazama sasa hivi ni Pambe TV na tuko live, na unasema nini kwa wale watu ambao wanatazama sasa hivi? Unaambia nini? Wachukue tahadhari gani au wachukue hatua gani? Neno moja kwao.
Mimi kwa upande wangu ningependa kuambia wachukue tahadhari ambazo labda zinaelekezwa na vitu vingine. Kama chuoni hapa LGTI kuna vitu ambavyo vinaelekezwa kama tenki zinazowekwa na maelekezo ambayo yanatolewa na SUMA na kupimwa na SUMA, wasilete mambo ya ubishi au kujielewa sana.
Okay. Basi asante. Tunaendelea na kipindi chetu na hivi sasa tuko bado katika eneo la chuo cha Serikali za Mitaa tukiendelea kujua mawili matatu kutoka kwa wanachuo, na hivi karibuni sasa tunakaribia kuingia mitaani ili kujua ni changamoto zipi kama wafanyabiashara wanakutana nazo hasa katika kipindi hichi. Dada samani. Ya kipindi kilikuwa ni Sauti ya Mtaa, na hapa sasa nimekutana na mwanadada mmoja ambaye pia nadhani ni mwanachuo kama sijakosea, maana kavaa kitambulisho. Nikitaka nijue mawili matatu kutoka kwake, ni changamoto gani au ni vitu gani anavyokutana nazo sasa katika kipindi hichi ambacho tuna face janga zito kabisa. Mwanadada, mambo vipi?
Poa.
Unaitwa nani?
Naitwa Nasla Juma.
Niko na mwanadada anaitwa Nasra Juma, ni mwanafunzi, si ndio?
Yeah.
Yaani mwanafunzi wa chuo cha serikali za mitaa. Ya Nasra, ni changamoto zipi ambazo kama mwanafunzi unakutana nazo hasa katika kipindi hichi? Kama unavyoelewa tuna janga zima la corona, ni changamoto zipi unazokutana nazo kama mwanachuo?
Changamoto ni nyingi kama ilivyozoeleka hasa katika maisha ya kawaida, lakini pia hata chuo, yani jinsi ambavyo tunaishi, unajua sasa hivi unatakiwa mkae ile social distance ya, kwa hiyo ndo kama hivyo na hivi nini, yani hivyo na vitu vingi haviendi.
Distance.
Kwa hiyo
Basi ningependa kuuliza wewe ni hatua gani unachukua kama mwanachuo au kama Mtanzania au kama mwanafunzi ili kujiepuka na hili janga zima? Ni hatua gani au ni vitu gani ambavyo unachukua ili kuepukana na hili swala zima?
hatua zile zile ambazo zimeelekezwa na serikali na pia watu wengine wanazifuata kama kunawa mikono, lakini pia kuvaa barakoa, lakini pia kuhakikisha tunakaa umbali wa mita 1 baina ya mtu na mtu.
Ya basi unaambia niache na neno moja kwa kuambia watu hasa katika kipindi hichi wachukue ni tahadhari gani au wafanye nini sasa katika kipindi hichi kizito. Unawashauri nini Watanzania?
Kwa kweli tuungane kupambana na hili janga la corona, kwa sababu hili janga ni la kwetu sote. Naamini tukishirikiana tutafanya vitu vingi zaidi.
Basi asante kwa kuchukua muda wako. Basi ningependa tu kuambia bado kipindi ni kile kile Sauti ya Mtaa, na hivi sasa niko na mwanadada, tumemaliza kuongea naye mawili matatu, na tunataka tuingie hadi mitaani tukijua ni changamoto zipi wanazokutana nazo hadi wafanyabiashara katika mitaa.
Kwa majina naitwa Sheduli Bakari Maupa.
Shaiduli Bakari Ya, ni mwanafunzi hapa, si ndio?
Maupa. Ndio kabisa.
Ya basi tulikuwa tunataka tujue mawili matatu kama mada yetu tunavyosema siku ya leo, ni changamoto zipi tunazokutana nazo sasa katika kipindi hichi cha corona. Wewe kama wewe ni changamoto gani unakutana nazo kama mwanafunzi wa chuo cha serikali za mitaa Hombolo?
Changamoto ambazo tunakutana nazo kwa kipindi hichi cha corona, kipindi cha kuingia kwenda kwenye chuo chetu, kidogo ule utaratibu wa upimaji umekuwa shida kwa sababu vifaa ni vichache kutokana na namba nyingi ya wanafunzi.
Ndio. Sawa sawa. Okay. Wanafunzi, okay.
Kwa muda mwingi natumia muda mwingi sana kuupima.
Lakini vipi unaongeleaje spidi ya wanafunzi walimu kufundisha katika madarasa? Je, spidi iko sawa au ni spidi imebadilika kidogo?
Spidi kwa walimu kufundisha kidogo iko sawa, ila kwa kiasi imezidi kutokana kuendana na muda.
Iko sawa. Je, mnahisi mnaweza mkawa mnapata chochote?
Akupata tunapata chochote kulingana tu na usikivu wako na weledi wako darasani.
Ya, basi ni machache mawili matatu mpata kutoka kwa bwana Shaiduli hapa akiwa ni mwanafunzi wa chuo cha serikali za mitaa.
Ya basi ndo tumeanza kuingia mitaani kujua ni changamoto zipi ambazo pia wafanyabiashara wanakutana nazo, ikiwa kipindi ni kile kile, kipindi ni Sauti ya Mtaa katika Pambe TV. Basi niko katika eneo la wafanyabiashara, eneo la Sabasaba ya Juu, ni eneo maarufu sana kwa wafanyabiashara mitaa hii ya hasa katika chuo kizima cha serikali za mitaa, na nimepita katika kibanda kimoja cha makala wa Tigo ambapo wanakuwa wanafanya kazi ya kusajili line. Nataka nijue mawili matatu kutoka kwao. Basi mambo vipi?
Safi vipi?
Kama kawa.
Mambo yanaendaje?
Wanakuita nani?
Wananiita mimi Alberto Matigo Pesa, Halo Pesa, M-Pesa, huduma zote napata hapa.
Ya, tuko na Alberto Matigo Pesa, M-Pesa na huduma zote tunapata hapa. Basi bwana Alberto, tulikuwa tunataka tujue ni changamoto zipi au tunataka tushare na wewe tunakujua kutoka kwako ni changamoto zipi hasa unakutana nazo hasa katika kipindi hichi. Kama unavyoelewa tuna janga zima la ugonjwa wa corona. Je, ni changamoto zipi kama mfanyabiashara unakutana nazo hasa katika swala lako zima la usajili laini, mambo ya M-Pesa na Tigo Pesa?
Oh, changamoto ninazokutana nazo ni kwamba wateja wanakuja kwa kusuasua, kwa sababu sasa hivi nakuta mteja anapokuja inabidi akae mita 1, ile social distance. Kwa hiyo inasaidia wengine wanaona uvivu kupanga foleni, unakosa wateja wengine wanapita anaenda sehemu nyingine.
Okay, yani kwa maana hiyo ina maana mtu akija kuta watu wawili hivi anaona kabla ni kwa tahadhari ya ugonjwa au ni kwa kuogopa foleni ndo inamfanya.
Tahadhari ya ugonjwa, naona wanauelewa mzuri kuhusu ugonjwa huu, kwa hiyo naona chukua tahadhari.
Je, wewe kama mfanyabiashara eneo hili unachukua tahadhari gani au unachukua hatua gani katika kujikinga wewe kama wewe na kuwalinda wale unaohudumia katika swala zima la corona?
Lazima mteja anapokuja hapa apake sanitizer, kishamaliza kupaka sanitizer, maana saa nyingine wengine kunawa mikono inakuwa shughuli. Kwa hiyo sasa inabidi akishinda kunawa mikono inabidi aje apake sanitizer, na mara nyingi wanajitahidi wanakuja na barakoa, wamevaa barakoa.
Okay, basi nipende kukushukuru kwa kunipa muda wako mpaka sasa hivi hapa. Hii hapa ni kipindi kinaitwa ni Sauti ya Mtaa, na ulikuwa live katika kipindi cha Sauti ya Mtaa katika Pambe TV. Karibu sana na usisahau kusubscribe kwenye channel yetu. Ya basi tukiwa katika tukio zima la kuendelea na mchakato mzima huu wa kujua ni changamoto zipi ambazo watu wanakutana nazo katika kipindi hichi. Pia tunakutana na wanafunzi mitaani. Tunataka tujue ni changamoto zipi pia wanafunzi, tukiendelea kujua zaidi ni changamoto zipi wanafunzi wanaendelea kukutana nazo hasa katika swala zima la usomaji. Ya hapa ni Pambe TV na kipindi ni Sauti ya Mtaa. Uko na The Man himself MC Mwamba, bila kumsahau kwenye kamera yupo director Pacha. Niko na mwanadada mmoja hapa, nataka nimchukue mawili matatu nikitaka kujua ni changamoto zipi pia kama mwanafunzi pia anakutana nazo. Dada, mambo vipi?
Poa.
Unaitwa nani?
Naitwa Lea.
Niko na mwanadada anaitwa Lea. Lea, ningependa kujua kutoka kwako ni changamoto zipi ambazo unakutana nazo sasa katika kipindi hichi kizima cha janga zima la corona. Ni changamoto zipi unakutana nazo wewe kama mwanachuo?
Changamoto ambayo nakutana nayo ni kuwa vipindi havifundishwi ni kwa muda mrefu kwa vile ambavyo inatakiwa, kwa baadhi ya mambo yanakuwa hayaendi kwa wakati maalum.
Kwa hiyo unahisi sasa katika kipindi kizima cha kutokufundisha vipindi kwa wakati mrefu, unahisi kwenye wanafunzi inakuwa na madhara gani?
Kwetu sisi ina madhara makubwa kwa sababu badala ya ule muda ambao ilibidi tuwe tumeshamaliza semester yetu, muda kwa unaongezwa. Kwa hiyo muda hatumalizi kwa muda mwafaka.
Basi ningependa kujua tu kutoka kwako mambo matatu. Kama unavyoelewa janga zima ni janga la dunia nzima. Wewe kama mwanachuo, wewe kama mwanafunzi, ni hatua gani au ni tahadhari gani unachukua ili kujilinda wewe mwenyewe na kuwalinda wapendao?
Kwa mimi kama mimi nahakikisha kwamba nahakikisha kwamba nanawa mikono mara kwa mara kutumia sanitizer hivyo.
Okay. Basi ningependa pia uwaache Watanzania na neno moja ambao nakutazama sasa hivi katika kipindi cha Sauti za Mtaa, uache na neno moja kuwashauri nini kwamba wafanye nini ili kuchukua tahadhari wenyewe kama wenyewe.
Kwa mimi ninavyowashauri watumie barakoa aina yoyote ambayo wanayo inaweza kushona, au hii hapa ya kuvaa mara moja na kutoa, au wanaweza pia wanawe mikono mara kwa mara kila wakati hivyo tu.
Okay, basi nipende kushukuru kunipa muda wako. Asante. Basi tukiwa katika kipindi kile kile tukiendelea kutazama, na nilikuwa na mwanadada Lea na ndo tumemaliza sasa hivi kuongea naye. Basi mwanadada, nikushukuru sana.
Asante.
Tukimaliza kuongea naye na tunaendelea kuingia mtaani sehemu baada ya sehemu tukitaka kujua ni changamoto zipi ambazo watu wa eneo hili wanakutana nazo hasa katika kipindi hichi kizima cha ugonjwa wa corona. Tuingie mtaani.